Remember. May we remember, remember, turirikane kwaga kuriganirwo. Let us remember, remember Muthoni Nyanjiru, 1922, haria Central Police Station. She who went to demand the release of our freedom leaders, Harry Thuku and others. Na hĩndĩ ĩrĩa arũme metigĩrire, she said, inyuĩ arũme mũtikĩrute mĩbungo ĩyo yanyu mũtũnengere ithuĩ atumia tũgĩkĩre tũrũe. And when the settlers saw this, they shot her in the heart, and her blood flowed down to the ground, mixing with the soil of our land, germinating the seed of the Kenya Land and Freedom Army, the KLFA, the Mau Mau. May we remember, remember, remember to remember. Tukumbuke, tukumbuke, tukumbuke kukumbuka. Tukumbuke, tukumbuke kutosahau. Let us remember the great Field Marshal Dedan Kimathi Waciuri, him who said, it is better to die on our feet than to live on our knees. May we remember, remember, remember not to forget. Remember 1967. Remember Pio Gama Pinto, the first member of parliament to be assassinated. Remember not to forget. Let us remember J.M. Kariuki. Remember not to forget. May we remember, remember, remember to remember. Let us remember the great Alexander Kipsang Muge. May we remember, remember Karimi Nduthu. Remember not to forget. May we remember, remember our matriarch. Let us remember Field Marshal Muthoni wa Kirima. May we remember not to forget she, the only woman who stayed in the forest for the entire war of liberation. Let us remember, remember, remember not to forget. We remember in our midst Karare Njama, remember not to forget. Eha Brigadier Joki, remember not to forget. Meha Dwa Mau Mau, remember not to forget. Let us remember, remember, remember to remember. May we remember, remember, remember not to forget. Let us remember our people. Let us remember our freedom fighters. May we remember not to forget those who sacrificed their blood, sweat, and tears. Let us remember to remember. Nĩ muohetwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ Professor Ngugi wa Thiong'o na family ya Mĩcere wa Mũgo. Nĩ mwaciĩtĩkĩra? Ngai mwega, we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri, tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga. Na ngeithi nyingĩ kuma gwĩ Kwame wa Regei. Thai.
Asante sana. Asante sana. Pole kwa kukukimbisha, ni kwa sababu ya muda. Tungetaka uende through all those heroes, lakini tungetaka kwenda haraka. Teresa Ng'endo wiko? Oh, Teresa Ng'endo. Haya, maitoka oka ukaimu muthondekere kanyamu gaka. Oyo nuthu ndagika maitu ni undu wa mathaa. Thank you.
Thengiũ mwana witũ ũgwĩtwo mũnini wa rais Rigathi wa Gachagua. Thengiũ gavana witũ nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte na mũtirĩ mwariganĩrwo nĩ ithuĩ. Thengiũ kabineti yaku yothe mũnini wa rais. Na wĩre rais nĩ ndamũgeithia, tũtikũĩ ndegũka na nawe ndũnagĩtugĩria kaũndũ gavana. Ĩĩ, ndũngĩkiugire kaũndũ, tũtindire tũcũthĩrĩirie harĩa. Thengiũ mũnini wa rais, nĩ njũĩ nĩ mũtwĩciragia maũndũ maingĩ mũno, na ũrĩa tũkoraga tũhũraga mũno nĩ gavana. Na gavana Ngai akũrathime, nawe nyina wa Martha Ngai akũrathime. Niĩ ndĩraria haha, ndĩraria nĩ ũndũ wa njamba ĩno itũ ya mũtumia, tondũ to njamba ya mũndũrũme ona ya mũtumia nĩ kũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twatwaraga irio gĩthaka rĩ, Muthoni arĩ gĩthaka akĩrũĩra wĩyathi.
Agĩtigana na mũthuri akiuga ndekũmwenda. No tondũ Nyakerũ nĩ ahũrire andũ biũ rĩ, na ndarĩ na itherũ na ndarĩ na thoni rĩ, rĩu ona urauga gũkũ ti kwanyu, muoe ibandĩ nĩgetha ũthiage na kĩbandĩ. Gũgĩtambatamba ũguo, gũgĩtuĩka nginya rĩu arĩa me mũciĩ onao matirĩ kwega. Gũgĩtuĩka ũkĩrai rĩu mũkenje mĩkaro nĩgetha arũme aya matige kũrũga, na no marũgaga. Kaĩ irio twageragĩria kũ? Twageragĩria kũu na magathiĩ makarĩa. Tondũ ũyũ ndwarĩ ũhoro wa mũndũ, warĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ mathiĩ na mambĩrĩria mbara, ũrĩa rĩu ũkomete harĩa, merire Ngai nĩ twagwĩta. Mũthũngũ ũyũ tũtiũĩ kũrĩa aumire, agĩũka gũtũhũra na agĩũka gũtũtunya indo citũ. Na ithuĩ Ngai nĩ tũkwenda ũtũhotanĩre. We Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi, tũkũingĩra gĩthaka gĩkĩ, tũhũre athũngũ aya na tũtirĩ indo cia mbara. No ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũheo hinya nĩwe. Ngai akĩmaikũrũkĩria mabanga, makĩmaikũrũkĩria njũgũma, matiarĩ na mĩcinga. Nĩrĩo airĩtu merutĩire, arĩa marĩ na hau mbere itũ, arĩa maingĩrire mũtitũ hĩndĩ ĩyo. Makiuga ona ithuĩ rĩ, tũtikũhikio, ona inyuĩ anake aikarai mũtarĩ atumia. Angĩkorwo kũrarwo kũrĩa na inyuĩ anake aya mũikaire haha mwetereire airĩtu mũhikie. Makĩingĩra gĩthaka. Nĩ ũndũ rĩrĩ, matingĩneana bũrũri witũ tũtigwo tũtarĩ kĩndũ. Ng'ombe warora Rift Valley nĩ cia athũngũ. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũgakora no mũthũngũ. Atĩ ta gavana Kahiga etagwo Boy, nĩ mũthũngũ Boy. Nĩguo mwetagwo inyuĩ. Mwetagwo Boy, na ũĩ Boy nũ? No harĩ we rĩu we he mũthũngũ we wĩ Boy. Koguo rĩ, andũ aitũ, mũtumia ũrĩa maca ũrĩa ũkomete harĩa ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrĩma, nĩ arutire wĩra wa kũigana. Ambai mwĩyũrie, ndauma na mũciĩ na gakuo gaka kamwe ndĩnako, ndaingĩra gĩthaka na ndirĩ kĩndũ, ndathiĩ kũrũĩra wĩyathi, nginya ndaikara kuo mĩaka 7, mĩaka 8, mĩaka 10, ona andũ aitũ makĩriganĩrwo nĩ niĩ, nĩ ũndũ ngĩrũĩra kĩ wĩyathi. Rekei ndĩmwĩre nyũmba ya Mũmbi, inyuĩ Mau Mau mwĩ haha, inyuĩ mumĩte Meru, inyuĩ mumĩte Nyandarua, inyuĩ mumĩte kũrĩa kũngĩ, nĩ ihinda rĩa mũnini wa mũnene wa bũrũri na mũnene wake matũnengere kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Ihinda rĩanyu rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩanyu. Atĩrĩrĩ, nyina wa Martha, gũtirĩ kĩndũ mũngĩgwatia. Mũthũngũ ohire mĩrigo, bendera ĩkĩharũrũkio harĩa, itũ ĩkĩgucio ĩkĩambatio, akĩinũka kwao. Ndakuire tĩri, aũtigire kũ? Gwĩ tĩri akuire? Inyuĩ nyũmba ya Mũmbi gwĩ tĩri wakuirwo nĩ mũthũngũ? Githĩ ndwatigirwo gũkũ? Nĩkĩ tũtũraga twetereire? Twetagĩrĩra kĩ? Cũthĩrĩria wone ma kwaria ma andũ nĩ gũthira marathira. Arĩa angĩ makomete itanda-inĩ, arĩa angĩ mena rithathi ta mũthuri ũgwĩtwo Wandugĩre haha, no ũngĩ wĩ haha rũgongo, maroywo ũguo ta twana. Andũ marĩ gĩthaka mĩaka 7 na 8, maheagwo irio atĩ tawe ũkaumana na njĩra na kamũtu gaku ma ũkuĩte ũgoka ũkamũhe. Andũ aitũ, rekei tũcokanĩrĩre hamwe. Ĩkai ũguo ĩ, mũtũne kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Tũnengerei, matũnengerei rĩu. Nyũmba ya Mũmbi nĩ gũthira tũrathira. Nĩgetha rĩrĩ andũ aitũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũracoka. Ũrĩa githĩ ndathiĩ. Ndiũĩ kana nĩ agĩthiĩ na taitũ ya kĩama gĩkĩ gitũ. Ndiũĩ, tondũ kwĩ maũndũ mamwe ma kũriga. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, na ti niĩ nĩ Mau Mau ĩno ĩhana ĩrĩa ĩ mũciĩ. Inyuĩ mwaumire mĩthimo-inĩ ya Mau Mau. We ithe wa Martha rĩ, mamu wanyu nĩ wa kĩama gitũ. Tũtũrĩte nake akĩinũka atarĩ kĩndũ ma, na wĩyathi ũcio arũire. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtigĩtwo magũrũ-inĩ macio. Kwanja ndĩrona mũikarĩte hau ma ngaigua wega, ndĩraigua wega mũno. Ndaririkana nĩ nyũmba itũ na mũmenye harĩa tumĩte. Rĩu tũkwenda atĩrĩrĩ, nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa nĩ arĩkia mawĩra make mũhuro wa riũa, Nĩ arũire na mũtiga mwona itĩ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩetirwo gavana, gũtirĩ mũndũ ũngĩetirwo ĩ marĩtwa macio manene, nĩ karĩtwa ga cibũ kaheanagwo akĩhenererio nĩ mũthũngũ endie rũrĩrĩ rwao. O cibũ ũcio nowe wathiaga agathigana na andũ, agathiĩ akĩra mũthũngũ atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre ng'ania ahana ũna, agatwara riboti nama nama nama, ũgĩũka kũgĩrwo ndũrĩmenya nĩwe ũheanire, marĩ mwena wa thũngũ. Rĩu rĩ, gĩkeno nĩ gĩkĩ. Macibũ marĩa mekuo me mwena wa thirikari na mwena witũ, matingĩtwendia na matingĩtũthogorera thogora atĩ tũgũrwo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ nyũmba ya Mũmbi. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ciana cia Mau Mau. Rekei ndĩmũthaithe rĩu tũrũngie haha, tondũ ndiũĩ kana nĩ niĩ ngũroka gũthikwo rũciũ, ndiũĩ. Ĩkai ũguo ĩ, mĩgũnda ĩno rĩ, mamũtũnengere na kang'otore karĩa keho rĩ, mũtũne tũkarĩe tũtanakua, mũtũnengere tũthiĩ tũrĩe tũtanakua, tondũ rĩu rĩ, nĩ twaria haha nĩguo nĩ twainũka, ũhoro ũcio nĩ wamweherera hakiri-inĩ, tũgaikara tũgateng'era kũrĩ ũyũ mwana witũ, kũrerwo atĩa, akauga etererai ĩ, thirikari ĩikare thĩ ĩcire. Rĩu nĩ mũcirĩte, gũtirĩ kĩndũ mũtigarĩtie, mũcirĩte na cira ũgathira, na mũkamenya atĩrĩrĩ, Kiambu gwekirwo na no ngũkiumbũra gĩtwa mũrakĩmenya. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩ inyuĩ tũrarĩrĩra, ithuĩ matigari maya ma Mau Mau, mũtũhe kĩndũ tũrathime tĩri ũyũ wehererwo nĩ thahu na mĩgiro. Inyuĩ na inyuĩ mĩaka ĩyo 10 mũgwathana, mwathane bũrũri wĩna thayũ ũtarĩ na thahu na mĩgiro, nĩguo nyũmba itũ ũyũ ndũgũkorwo na mĩgiro, ũgũkorwo wĩ mwega. Rĩu koguo rĩ, ndikuga ũndũ ũngĩ andũ aitũ, we ũthiĩ wĩre ũrĩa atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri nĩ uma gũkũ mathiko-inĩ na nĩ watũkora andũ a Mau Mau, tondũ niĩ ndĩ mũtumia, no ũrĩa ũkomete harĩa nĩ mũtumia, na nĩkĩo gũtuĩkire nĩ gũkwaria mũtumia ũrĩa ũĩ ũhoro wa mũtumia ũyũ, mboco ya gwathĩ tũkenyũraga, nĩkĩo ndũgamĩte haha. Ndamũthaitha ũthiĩ ũmwĩre atumia acio nĩ gũthira marathira, athuri nĩ gũthira marathira, reke tũmanengere indo ciao matũrathime, na tũticoka kũmwĩtia kĩndũ kĩngĩ mwatũhe. Ta thiĩ mũcokanĩrĩrie ciongo, toguo nĩwona ũrĩa mũikarĩte wega ũguo, mũcokanĩrĩirie ciongo, amba ũtige ndĩmahe ũhoro ũguo, mũcokanĩrĩirie ciongo, mũthiĩ mũcokanĩrĩrie ũguo, mũtwĩte mũtwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba ya Mũmbi, gakuota gaka nĩ gaku, we nawe gaka nĩ gaku, we nawe gaka nĩ gaku, matuone ciana citũ tũciĩtigĩre handũ, ona maigua ikĩrwo nĩ iranyua njohi na bangi rĩ, nĩ kwaga wĩra wa kũruta. Wĩna iye 5 ndũrĩ mũgũnda, megũkĩaga kũnyua nĩkĩ? Ĩ tũngĩgĩa mĩgũnda, ma ciana icio igũthiĩ irĩme, nĩ ikũrĩma, ikũrĩma mũno. Reke ndĩmwĩre, na niĩ anga njaririe ndariganĩrwo nginya nĩ marĩtwa, nĩ gũkena rĩrĩa ndĩrona njamba i harĩa mbere. Niĩ njĩtagwo Tĩrĩtha Ng'endo wa mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kenyũ kuma kũrĩa Mathĩra, itũra rĩa Mĩiri. Nĩ ndacokia ngatho kũrĩ inyuĩ, Ngai amũrathime na amũrathime rĩngĩ na rĩngĩ, mũkiumagara mũkinye oro wega o ũrĩa Ngai amũrehire. Asanti sana, niĩ nĩ ndarĩkia.
Asante sana. Tumpigie makofi shujaa wetu, tumpigie makofi. Asante sana, asante sana. Asante sana mama yetu. Nafikiria hakuna mtu angeweza kusema hiyo maneno vizuri zaidi ya yeye. Asante sana. Asante, asante. Sasa asante sana, asante. Tumpigie makofi tena. Hata mimi kwa hiyo shamba kidogo inatafutwa, najua nitakuwa beneficiary. Kwa sababu hata mimi niko kwa hiyo list ya hao wanagoja mashamba. Kwa sababu guka yangu pia alikuwa kichakani. Tungetaka kumkaribisha Professor Waweru ambaye atasema jambo fupi sana, na ukikuja hapa sasa usome na kuomba Profesa Waweru kwa niaba ya Kimathi University, kama ni paragraph 10 usome 3, ujue vile utasummarize, wewe ni profesa. Sawa, asante. On behalf of Dedan Kimathi University.
Yeah, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Governor Mutahi Kahiga of Nyeri, all protocols observed. As advised, I'm supposed to read, not to talk. My name is Professor Waweru Kamande from Dedan Kimathi University. I'm representing the Vice Chancellor of Kimathi University. Thank you. And I read. Condolence message for the late Field Marshal Muthoni Kirima. On behalf of the Senate of Dedan Kimathi University, management, staff, and students of Dedan Kimathi University of Technology, I offer our deepest condolences to the nation and the family of late Field Marshal Muthoni Kirima. Muthoni wa Kirima, a liberation hero and wife of the late General Mutungi Gichuhi, was instrumental in the Mau Mau movement and the liberation struggle of our country, Kenya. She was a pivotal figure in the struggle of Kenya's independence. She was a legacy of revolution and a symbol of hope, championing through the Mau Mau movement to bring about unified and liberated nation. As a nation, we have lost a heroine with a significant influence on the country's fight for freedom. We celebrate her legacy as a trailblazer and the country's only female field marshal. Her exceptional achievements and dedication to our nation will forever be treasured. May her legacy be a source of inspiration to generations to come. Rest in peace, Field Marshal Muthoni Kirima. Professor Engineer Peter Ng'ang'a, Vice Chancellor of Dedan Kimathi University. Dedan Kimathi University is named in honor of Field Marshal, not Field Marshal, Dedan Kimathi Waciuri, a former freedom fighter. Thank you very much.
Asante sana, tupigie Profesa makofi. Ametii vizuri na amesoma. Ukisoma inakuwa haraka kiasi. We have another person who is going to read for us the final two tributes, the written tributes. One tribute is from Her Excellency Mama Ngina Kenyatta, and the other tribute is from His Excellency, the retired President Uhuru Muigai Kenyatta. So the person who was reading those two tributes, tafadhali kuja, nafikiri utapeleka zote mbili, si ndio? Ah, sawa sawa, asante. Karibu, karibu.
Asante sana. All protocols observed. Watu wa Nyeri, hamjambo. I am here to mourn a dear mother, a confidant and a friend. I am a friend of the family of the late Field Marshal. She's actually a family friend. I remember when I was a little girl, nikisomea Nyeri Primary, there is a day that I was left by the bus. And my father said, "Pick her, umpeleke kwa Field Marshal." Akasema, "Karibu sana." And she told me, "Umuthi ngukurugira nguku ĩrĩa ĩrĩ rwara." And you know, as a small child, ukirugirwo ngũkũ, it is such a big thing. Ona ndiendaga gwĩka homework that day. So I was waiting, and she told me, "First finish your homework, nigetha nguhe ngũkũ ĩrĩa ĩrĩ rwara." So after I finished my homework, I was eager. She came from the kitchen with a big bowl, steaming, hot, nice and oily, no mata ndaitaga. You know what was in the bowl? Some beautiful githeri. So I am here to mourn a dear mother and a friend of our family. And I pray that Kariithi, you're an honorable man. Thank you so much for taking care of Shosho. I wish that in this community we can have many more Kariithis, men, young men of honor. Thank you so, so much for taking care of Shosho. I will now go on to read two tributes. I will start with that from Her Excellency, Mama Ngina Kenyatta, and I will read. Message of condolence to the family, relatives, friends of the late Field Marshal Muthoni wa Kirima. My family and I send this message of condolence And encouragement during this difficult period as you mourn the death of the late Field Marshal Muthoni wa Kirima. Our prayers, together with those of many Kenyans, are with you. I cherish the memory and joy that we, Field Marshal Muthoni wa Kirima, myself, and many others met in the recent past as we shared many stories of our past. I thank God for the privilege and honor to have known and shared the very challenging, difficult period in our country during the colonial government, together with many others, including yourself, Field Marshal Muthoni wa Kirima kana Nyina wa Thonjo. Her footprints, especially in the forests, molded and played a crucial role in supporting like-minded leaders in the fight of freeing our country from the colonialists and for Kenyans' rights to political, social, and economic growth towards the freedom of our country and the independence and development thereof. She was a patriot, a great warrior, one of the most revered Mau Mau Shujas and freedom fighters. She is and remains in our rich historical liberation struggle of success. She will not only be remembered for her bravery and courage, but also for her diligence and delivery to the people of Kenya. We pray that God will bless our Mau Mau Shujas, those that are remaining alive, and their families, for their selflessness, their dedication, their commitment, and those especially who paid the ultimate price with their lives to enable the freedom that we enjoy today. Uroma makwega kuraga Mau Mau Shujaa witũ, Field Marshal Muthoni wa Kirima, Nyina wa Thonjo. Signed, Her Excellency Mama Ngina Kenyatta on 7th of September 2023. I'll go on to read His Excellency, retired President Uhuru Kenyatta's tribute to the family of the late Field Marshal Muthoni wa Kirima, and I'll read. Message of condolence to the family, relatives, and friends of the late Field Marshal Muthoni wa Kirima. I send you this message of condolences from the deepest of my heart. I want to encourage you that even in death, the spirit of the late Field Marshal Muthoni wa Kirima remains alive in all of us. The late Field Marshal Muthoni wa Kirima has left a huge vacuum that will be hard to fill, and certainly not by these few words of my consolation to you as a family. But please be encouraged that my prayers and those of other Kenyans of goodwill will give you the strength and fortitude to cope with the loss for now and the many years to come. Field Marshal Muthoni wa Kirima kana Nyina wa Thonjo was a patriot, a warrior, a true Mau Mau fighter who was revered for her acts of freedom and courage. Her footprints, especially those molded in the forest, played a crucial role in supporting like-minded leaders in the fight of freeing our country from the colonialists and for Kenyans' rights for political and social freedoms. She remains in our historical annals for her struggle, for her courage, and for her success. She will not only be remembered for her bravery and courage, but also for her grace in the liberation struggle. As a people, we thank God for all our Mau Mau Shujaa freedom fighters for their commitment to liberate this country and bequeath us with a country that we have today. Fare thee well and rest in peace, Mau Mau Shujaa, Field Marshal Muthoni wa Kirima kana Nyina wa Thonjo. Signed, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, CGH, fourth President of the Republic of Kenya, on 7th of September. I thank you.
Asante sana, tupigie former DG makofi. Asante sana, lakini hukufuata maagizo yangu vizuri kabisa upande ya itifaki.
Lakini ni sawa tu. Tungetaka tumemaliza hicho kipindi tribute, and now I would like us to go to the next session of speeches by our leaders. We will also try and keep it very short. So when you get an opportunity to speak, please just say what is necessary. And I've already shown you how to do the introductions. So please do not give the entire protocol. So I would like to invite the Speaker of the Nyeri County Assembly, Honorable Gichuhi Mwangi, to come and introduce to us the county leadership, the MCAs present, and take it up from there. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Governor Mutahi Kahiga, all protocols observed. My name is James Gichuhi Mwangi. I am the Speaker, County Assembly of Nyeri. I want to invite all the MCAs quickly. MCAs, MCAs wote wa Nyeri. Na kama kuna MCA wametoka from other counties, you're also welcome. Mheshimiwa Deputy President, kindly allow me to give this chance to the area MCA, Honorable Gibson Wahinya. He's just signaling that hataki kuongea. Let me just do a quick introduction. Tuko na Mheshimiwa Kameri, Mheshimiwa from Konyo. Tuko na Mheshimiwa Taiti from Mukaro Ward. Mheshimiwa Gibson Wahinya, yeye ndiye MCA wa hapa. Tuko na Mheshimiwa Kariithi wa Wamboi, nominated MCA. There are two MCAs, kindly. Huh? MCAs from Machakos County. Haya, useme tu jina tafadhali.
To the Deputy President, Wiper Party Leader, former Vice President, I'm Anastasia Mutevu from Machakos County Assembly, Wiper Party. Condolences to the family.
Tumpigie makofi mwingine.
All protocol observed. Catherine Chair from Machakos County, Wiper Party.
Mheshimiwa Deputy President, tasema tu just maneno mawili. Ya kwanza, today we are enjoying the freedom that the late Field Marshal Muthoni fought for, and that freedom ndio ilifanya tuweze kuchagua wewe na Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka jana wakati kulikuwa na uchaguzi. Article 32(1) of the Constitution gives us that freedom, freedom of religion and most importantly, freedom of opinion. Nimeona Mheshimiwa Kalonzo na timu yake wako hapa. Mheshimiwa Kalonzo, tunakupenda sana, lakini we beseech you that you join the government kwa sababu 2027 utanyoroshwa na serikali ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. 2032 utanyoroshwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana. May God bless you.
Asante sana of kunyoroshwa and other stories. Let us move on to the next step. I would now like to invite, but before I invite them, I would like to recognize all our former MCAs, former MPs. Ulisimama kura ikakosa kutosha hapa Nyeri and you are here, I can see very many of them. Kama ulikuwa unasimama governor, MCA, MP, nyinyi ni viongozi wetu, si ndio? Tafadhali simameni, we recognize you, tuwapigie makofi. Naona mko wengi hapa. Former na wale walisimama kura ikakosa kutosha, tuwapigie makofi, ni viongozi wetu, tunawapenda na asanteni sana kwa kuja kukaa nasi.
We are always very happy to see you every time we are meeting. At this juncture, I would think I would move on to the next group, which is basically the members of the National Assembly. And I'll do it in two lots. All members of parliament ambao hawajatoka Nyeri, sio ubaguzi, naomba tu ili tuende haraka haraka. Kama wewe ni mgeni wetu leo, haujatoka hapa Nyeri, nimeona kuna kadhaa, tafadhali kujeni hapa ili niwajulishe. Alafu mtakubali mama yetu Jane Kihara aseme jambo moja kwa niaba ya hawa wametoka nje ya Nyeri. Marianne, Toto, naona daktari pale na wengine, tafadhali kujeni, kujeni tafadhali. Asanteni sana kwa kutembea kwetu Nyeri. We can start maybe with Toto. Kuja, kuja, kuja uanze useme jambo as you sit, introduce yourself. Hawa watu wanasikianga Toto, ni vizuri sasa wameona Toto leo.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President, all protocol observed, na wakaaji wote wa Nyeri, Muriega. Muriega. Asanteni sana. I'm from Bomet County. I'm the women representative, Linet Chepkorir aka Toto. Nimetoka huko. Nimekuja all the way from Bomet kuleta condolences zangu na za Bomet. Tunasema pole sana kwa mama wetu. From her life history, I've realized she was a strong woman and she was very courageous. Poleni sana, tute familia na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Toto, na kwa niaba wa vijana wote wa Nyeri ni vizuri tutangaze Toto ameenda. Sasa yule amebaki ni Marianne. Kuja Marianne usalimie watu.
I don't know whether he's sure kama bado niko ama nimeenda. Our Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Governor, all protocols observed. Hivyo ndio vile walikuwa wamesema tuseme. To the family of Field Marshal and everybody, tuko hapa tuseme pole. Mimi naitwa Marianne Kitany, natoka eneo la Aldai. Aldai constituency iko huko Nandi County. Na nafikiri tukisikia Nandi County tunakumbuka Koitalel Samoei. Na huyo Koitalel Samoei baba yake alitoka constituency yangu. Na yeye pia alipigania uhuru ya hii Kenya yetu kabla nyinyi huku Mount Kenya mjashikilia. Yeye alipokatwa shingo, nyinyi huku mkashikilia na mkaendesha, na ndio maana tukapata hiyo uhuru yenye leo tunasema tuko na hiyo uhuru. Tunasema asante sana kwenu kwa sababu tulisimama wote pamoja na tukaamua kuwa hii Kenya yetu ikuwe na uhuru. Saa hizi tunajua kuwa 1963 tulipigana. Saa hizi tunajua kuwa pia tunafaa kupigania economic transformation ya Kenya yetu. Kwa sababu in 1963 tulikuwa tunataka uhuru. Saa hii ni uhuru ya economy yetu, na tuna furaha kuwa president na deputy wetu wameshikilia hapo hapo. Sisi wakulima tunajua kuwa tuko kwa mikono mizuri juu ya tukiongozwa na president wetu na deputy president wetu. Tunasema pole kwa family na pole kwa wale wote wenye wamepoteza mama wetu wenye wamelala hapa. Nikifika huko Aldai nitawasalimia nikisema mmemsalimia, nitume salamu zenu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Marianne. Ili tufanye gender balance kidogo, niite daktari akuje pia asalimiane kwa haraka alafu tuendelee. Asante.
Naibu wa Rais na itifaki sote, watu wa Nyeri, amjambo. Kwanza nataka kusema pole sana kwa kifo cha Field Marshal Muthoni, na leo ndio nimeona Mau Mau kweli. Unajua mimi natoka kule mwisho ya Kenya, mahali naitwa Endebess kule Mount Elgon, na naibu wa rais leo akaniambia tuje tuseme pole hapa. Mara mingi nimekuwa naibu wa rais, nimekuwa nikisikia ukisema we ni mtoto ya Mau Mau, lakini leo nimethibitisha kwamba kweli we ni mtoto ya Mau Mau, na nimeona Mau Mau wote wako hapa.
Na watoto yao. Na unajua saa ingine nilikuwa najiuliza, nimeona our friend Maina Njenga yuko hapa. Nilikuwa najiuliza na kwa nini saa ingine yeye anaenda mrengo ingine badala ya kushikana na naibu wa rais watembee njia moja. Na nafikiri Bwana Maina Njenga tushikana na naibu wa rais kwa sababu sisi watu ya kule Rift Valley ikifika wakati ya rais nafasi yake ikipofika 2027, 2032 sisi tutarudisha mkono na tutarudisha kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa asante sana daktari. Sasa tumkaribishe Betty Esawa akuja na yeye atusalimie. Asante.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, and all protocols observed. Marĩtwa nĩ Betty wa Maina, mimi ni mimi Mama County kule Murang'a, kule kwa kijana Mwangi wa Iria, our former governor. Mimi, Your Excellency, the Deputy President, I want to encourage you. Wewe ni mtoto wa Mau Mau. Unafanya kazi mzuri kwa hii taifa la Kenya. Uendelee na hiyo kazi. And as you seek for advice from the people who will advise you on how to take this nation to the next level, select who are your advisors. Wengine wameongoza wakaanguka, wasikupe advice ambao utapeleka Kenya mbele. Nimefurahi sana kumwona the former Vice President of the Republic of Kenya, Kalonzo Musyoka. 2007, when he lost the position of presidency, the person who honored him with the position of the Vice President of this Republic of Kenya alikuwa His Excellency, the former President and the late Mwai Kibaki. Mimi nakuomba kwa heshima, watu wa Nyeri walikupenda, wakakutunza na wakakupea nafasi uongoza hii nchi. The only way you can reciprocate that is to ensure that you respect and accord maximum respect to the leadership of His Excellency William Ruto and his deputy ambayo ni kijana ama ni mtoto wa hapa Nyeri. Nikimalizia mimi, Your Excellency the Deputy President, juu nimeongezwa dakika moja, mimi nimeolewa hapa Nyeri, so mimi ni mjumbe wa Murang'a na hapa Nyeri pia. Mimi namuomba kwa heshima my former governor Mwangi wa Iria, na tunampenda sana. Juzi juzi nimesikia akisema sijui majimbo itapiga kura, na sasa watu wenye wataenda pande ya Raila waende waunge serikali yao, na ambao watakuja pande ya Dr. William Samoei Ruto wakuje waongozwe. Mimi namwambia kwa heshima, na najua mimi naongeanga ukweli. Ona ingĩarĩ mũciare hĩndĩ ya Mau Mau ingĩarĩ mũtitũ. Murang'a tũngiuga nĩ gũikia kura, tũngĩgũikia thirikari-inĩ ya Dr. William Samoei Ruto. Na tondũ nĩ niĩ maitũ wanyu, nĩ ngũgũkunya matũ, mĩario ũraririe ndĩrarĩ mĩega, ti ya gũtwara bũrũri witũ na mbere, no nĩ ya gũtũcokia na thutha. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩkĩre maũndũ manene motugi na ma magegania, nawe wĩikarĩre gĩtĩ kĩu na wĩikarĩre na merĩ, gũtirĩ kũndũ megũgũtwara. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Sasa tutamsikiza. Okay, asante, asante. Ngwĩciria ũcio wa gũikarĩra nĩ wamũkenia, githĩ tiguo? Aya, ona niĩ ngetĩkanĩria na andũ acio ũikarĩre na merĩ. Githĩ kĩrĩra ti wa gathoni. Alafu haya sasa tumuite dada yetu Jane Kihara, na huyu ni mtu ya Tetu. Kwa hivyo pia ana represent Tetu leo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the Deputy President of this Republic, Honorable Rigathi Gachagua, the clergy and all protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mmeelezwa, mimi niko nyumbani. Nimezaliwa hapa Gaki, Agothi ndio kwetu. Hapa ndio nilitoka. Nimekuja kuungana na sisi zote kumuaga huyu shujaa Field Marshal ambaye tumesikia mambo mengi amefanya.
And I can identify with some of them. Your Excellency, village ile Mau Mau village, mimi ni tulikuwa Gatitu. Na hiyo mtaro ilikuwa around the village. I can remember very well. Na chini ilikuwa na spikes. Yaani wameweka hiyo so that nyabo, so that ukishindwa kuvuka unaanguka unachomwa. Your Excellency, also, hawa Mau Mau walikuja Ruring'u. I was a small girl. Not the lot that came out with Field Marshal. Kuna wale walikuwa wamebaki, maybe they had not gotten the message vile tumeelezwa, wakakatalia kwa kichaka. They came out on order of the first president. Watoke ama they blow the forest. We went to see them. Tuliwaona tukiwa watoto, unaona kama ni wanyama. Unashika nguo ya mama hivi. Nywele ilikuwa imefika huko. They were just like animals. At least I can identify with the struggle that this lady, our field marshal, went through. Your Excellency, also, were signs of belonging. The late Professor Wangari Maathai was the MP here. When she resigned from her position of the Assistant Minister Environment, the late Kibaki alinipea mimi. I was the Assistant Minister for Environment, so I belong. Hii story tumeambiwa ama tunasoma. The Mau Mau fought for Kenya. Muthoni fought for Kenya. Hakupigania kona ingine ati kuna Nyeri, kuna Rift Valley, kuna Kisumu. They fought for Kenya. Hii kugawanya tuligawanya. Tukaambiwa kuna hawa wa huko wa huko. Tumesikia my mother here telling us bosho ya gwathi makenyurana. Hii selfishness ya viongozi, where did it come from? Tunaiga kina nani kama sio hawa? One more thing. The former Vice President, His Excellency Kalonzo Musyoka. Mwambie Raila, hii serikali anatafuta, alijitokeza kwa serikali kwa hiari yake mwenyewe. He walked out. I was in that parliament. Maybe you are not in that parliament because you are a minister. Maybe you are in the office. I was in the chamber. When Raila brought his brigade, one by one, they bowed and moved to opposition. Each akianza na yeye, all his MPs, they bowed and went to opposition. Kibaki akabaki bila serikali in parliament. That time, you did not move with him, you stayed with Kibaki. The only person who did not move with Raila that day was Mzee or Mheshimiwa Oloo Aringo. And Raila made sure he was not re-elected. So when you're telling us ati mtu anatutetea sisi, we do not understand. Mtu anajitetea yeye mwenyewe. Wale walitutetea ni kina hawa Field Marshal. Your Excellency, nimetembea na Mheshimiwa Kalonzo. Hao ndio tuliingia na serikali ya NARC. Tulipoingia 205, they walked out. Ilibidi Kibaki atafute wabunge wa KANU, wengine kutoka Kiambu, ndiye angalau awe na serikali, na ndio alilete Mzee Nyachae, akakuja na wabunge wa Ford people. That is how he managed to work. So when you tell us Tukimaliza uchaguzi ya kwamba serikali inaongozwa vibaya, serikali itetewa moja, Kenya ni moja. Lakini like Betty says, Mheshimiwa Wa Iria, sijui umekuja Kenya gani? Governor, nilikusikia ukisema Kenya igawanywe, mchukue bendera yenu, mukae Kenya yenu. Why are you here? Unataka gani? Where are you? Why? Why are you confusing Kenyans? Ati mpande bendera yenu, mpewe Kenya yenu, na tumeasikia hapa Kenya ni moja ambaye hawa mashujaa walipigania. These are the people ambaye sisi wamama tunafuata. I'm very happy. Mi nimechaguliwa Naivasha. Hii ni safari yangu ya tatu. Na mimi napigana na wanaume. Please don't confuse Kenyans. Uchaguzi tulimaliza. We finished. Mukaenda kotini. Koti ikaamua. Mtoe sufuria kwa kichwa. Asanteni.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana Madam Mheshimiwa Jane. Uri gutweke atia? Uri matweke atia? Niliona Senator Murango. Uko hapa? Murango ka Senator, uka hapa please Senator, kuja usalimie. Na nchi Senator wetu wa Kirinyaga, tumpigie makofi. Tafadhali Senator, salamu ya haraka tu, tunakuomba juu ya muda ili tuweze.
Your Excellency the Deputy President, the Governor, all protocol observed. Andu a Nyeri muriega? Muriega ringi? Kwanza ni kuleta rambirambi zangu za watu wa Kirinyaga. Nilikuwa nasoma tribute na nikaona ya kwamba iko na page 27. Kwa hivyo mimi nikaanza kufikiria yangu inaweza kuwa namna gani. Nikaona yangu hata ikiandikwa mata yale mambo mbaya haiwezi fika 5. Kwa hivyo niko na kazi kubwa ya kufanya, nihakikishe ya kwamba nitatoka huko kama nimefanyia watu kitu. Yangu itakuwa machache sana. Ya kwanza niseme ya kwamba isipokuwa ni Mau Mau na mama kama huyu, kama wangekubali baada ya kushinda Wambemberu wakae chini waongee, tungekuwa na Wambemberu, tumekaa na huku, tumegawanya mpaka serikali. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kuna kitu nikauliza, wewe ni mudhoniwa, kwa heshima na taadhima, ukiimbiwa mbuzi yako huwezi kwenda kutafuta na mwenye amekuimbia mbuzi kutafuta mbuzi yako, kwa sababu hata kupeleka mahali mbuzi iko. Kama tulimwimbia uchaguzi, tunakaa na nyinyi chini kuongea juu ya nini? Kwangu mimi sioni kama kuna haja ya mazungumzo. Na mimi si mmoja wale wanasema yawe yako, kwa sababu mimi naamini ya kwamba serikali yenye tuko nayo tulitafuta sisi. Mimi nilichagua president wa tatu, hakuna hata moja serikali ambayo nimekuwa nimefikisha mwaka ambao haijakuwa na nusu mkate. Na nikwambie tige guku ona tiga nikuo nditarenda kwaria muno, korwo ni kwaria ndingiuga ona miario irario ikare, tondu guti mundu ukoragwo ukuite mwana, tondu ona ni matunogirie. Lakini sitasema hiyo leo. Lakini ukweli ni kwamba na wimbo wa rais kalia kiti. Waswahili husema mfupa ulioshinda fisi kuula, Mungu hauwezi kuipeleka mahali. Asante sana na wimbo wa rais na watu wote wa Nyeri.
Asante sana seneta wetu. Kwa sasa ningetaka kualika wajumbe wetu wa Nyeri, na tafadhali, najua mko nyumbani. Nasukumwa hapa sana mambo ya masaa. Jaribu kila mtu summary summary, si ndio? Ili tuwape nafasi. Nimukwenda guthikiriria atongoria anyu a Nyeri? Nimukwenda kumathikiriria? Twanjie na James Mathenge. Ucio ni mumui? Reke twanjie na James Mathenge oke atugeithie. Asante sana. Nĩ twamũcenjirie rĩtwa nĩ tondũ wa harĩa hangĩ nĩ mũkĩũĩ.
Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, na kanisa, God is good and all the time. Niko kau kanini. Nimekuja hapa kufariji na familia ya rafiki yangu. Field Marshal was my friend. And hata wakati alipata nafasi ya kujenga kanisa, alikuja akajenga kanisa kule kwetu. Biblia inatuambia kwamba miaka ya mtu hapa katika dunia hii ni miaka 70. Lakini ukiwa mzuri kama Field Marshal na Kanini, unakaa ukiongezewa miaka, utaishi. Ona Kanini nĩgagũikaranga gũkũ. Kwa hivyo nimekuja on behalf of myself, on behalf of my family, kufariji na familia kwa sababu ni watu nawajua, kina Kariithi wote nawajua, wakati huu mgumu zaidi. And I want to encourage you and tell you that your relative in whichever form, kama ni grandmother, kama ni auntie, sister, she did an awesome job for this country. What not for her, maybe, what not for her and the like-minded, maybe Kenya ingekuwa na uhuru wa ambao sisi wakati huu tunajivunia. So we really, really want to thank her for that. Mimi mnajua siku hizi siongei siasa kwa sababu tulijaribu kupata mlima na baba na Kalonzo na my friend Eugene, tukaanguka. Shida tulianguka wote, hata mimi nikaangukia hapo. Kwa hivyo maneno ya siku hizi ya kuongea maneno ya siasa, nilisema siongei maneno ya siasa. But it is very, very important. Na mimi nasema kama former member of parliament for Kieni, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi wakati niliwania Kieni na nilikuwa nimefanya kazi, lakini wakati walifanya maamuzi na wakamchagua Mheshimiwa Wainaina ambaye tunakaa na yeye hapa na tumeketi na yeye hapa, nilikubali nikamsalimia na tunaendelea vizuri. Naye Mungu ni nani? Haria ikagio tiho ikaga atia? Egwa Kanini niko kau o East Africa. Sasa mimi si mbunge wa hapa, mimi ni wa mbunge wa nchi saba kwa sababu ya kukubali kushindwa. Cia muciĩ hanini. Ndi kũu Arusha, tondu icio nicio ndeto rĩu menyaga ciana kũrĩa. Nĩ rĩmwe nĩ tũraigua andũ aitũ makĩgeria gũcokanĩria haha na harĩa, na ndeto icio ti njega. Mũtongoria ũrĩa twĩ nake wa gũkũ gwitũ etagwo His Excellency Rigathi wa Gachagua, na nĩ mũĩ nĩ njokagĩra hingo ciothe, we had differences hingo ya gĩthurano, na rĩrĩa gwakinyire nĩ gĩthurano kĩa East Africa, andũ aya matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua a Mount Kenya makĩiga tofauti ciao thĩ, magĩtĩkĩra kũhe kura, tiga nĩ kura ciao iria ingĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa ndarĩ nĩ ciakinyĩte handũ igeka atĩa, igatingiara. Nĩ ngwenda kũmũhoya, and especially arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, tondũ niĩ ndĩrathuthuria ndirica-inĩ, niĩ ndĩ ndirica-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ, kindly nĩ tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ Rigathi wa Gachagua, tondũ rĩrĩa tũgũthiĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũnyitanĩte ũguo, hingo ĩyo nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩona ũthii wa na mbere. No twaigua atĩ mũthenya ũmwe harĩ andũ marathondekaga timu mwena ũrĩa, harĩ angĩ marathondekaga timu mwena ũrĩa, Ngai baba, gĩthurano nĩ gĩa 2027 na kĩu kĩngĩ nĩ gĩa 2032, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na tũtiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makahanĩka haha kĩ gatagatĩ-inĩ. Koguo niĩ ndamũhoya atongoria aitũ, kindly rekei twarie na mwario ũmwe, reke tũnyitĩrĩre president, tũnyitĩrĩre His Excellency Rigathi, angĩkorwo Kanini ma Ngai gatia mũthurire na rĩu karĩ haha gaĩ support Rigathi wa Gachagua na William Ruto rĩ serious rĩrĩ inyuĩ rĩ, na nĩ inyuĩ mwathurire thirikari na mũkũmĩrekereria na mũkũmĩnyitĩrĩra. Thank you mũno na Ngai amwĩke wega.
Asante sana Mheshimiwa Kanini, na rĩu ũgĩkindĩrie. Ĩtiguo? Eke atĩa? Kaihũ gacangacangi wahota kwaga gũthĩnjwo rĩngĩ, wĩmenyerere. Rĩu nĩ tũrakũmũrĩka mũno mĩthiĩre yaku, na nĩ niĩ ndongoretie timu ya gũkũmũrĩka. Kwa sasa ningetaka tũrĩkanie na andũ a Kieni o rĩmwe, tũtigĩte mũmbunge rĩu ũrĩa wĩkuo wa Kieni nĩgetha oke nake atũgeithie. Asante sana. Rĩu tũke tũkĩte ũguo, twauma Kieni tũke taũni ũguo ũguo ũguo. Asante sana, tusalimie.
Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President, the Governor. Itifaki zote zilizo hapa zikifuatika, Na wale wote wamekuja tuomboleze pamoja na tumsindikishe mama wetu Muthoni Kirima. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kwanza niseme kwa familia ya Muthoni, wale ninajua sana Muthoni turarutire wĩra nake 7 years, tuonanaga every 30 days. Muthoni nĩ arĩ kambuni ya security na security ya slopes. Rĩrĩa ndakorire Muthoni na haha haikaire ũrĩa haikarĩte, ngĩra Karĩithi na Newton, ũkai ndĩmũhe wĩra haha nĩgetha maitũ ndakanahũte. For 7 years tũratũire na Muthoni na Kariũki na Newton na timu yake, nĩo mararangagĩra kambuni cia cieni harĩa ciothe irĩ. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ kũruta wĩra na mũthuri na mũtumia ũcio. For those who doesn't know, Muthoni had her own school of leadership. Na Muthoni nĩ atũthomithagia maũndũ maingĩ mũno ma bata ma ũtongoria. And I wish you benefited from her school of leadership, which taught us gũtĩa atongoria arĩa marĩ ho na marĩ mbere yaku. Gĩkũyũ kuma rĩrĩa gĩtũrĩte nĩkĩũĩ gĩtirĩ kĩahingĩra ndegwa igĩrĩ kana ndũrũme igĩrĩ gĩcegũ kĩmwe. Ihinda rĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcegũ nĩ William Samoei Ruto mena Rigathi Gachagua. Aya angĩ maikare kando, thĩinĩ kwĩna njamba, twenda mbegũ tũkũruta harĩ andũ acio. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no njĩre athuri aya mokire. And thank you so much for coming to be with us today. I wish you benefited from the leadership of the late Muthoni Kirima. He had very good words of wisdom throughout her life. Na kĩndũ kĩmwe atũthomithagia nĩ gũtĩa anene aitũ. I wish you benefited from that. Na tondũ gĩthurano nĩ gĩathirire na tũkĩgĩa na anene aitũ, anything else nĩ side show niĩ ngĩciria. Among the guests arĩa mokĩte is Maina Njenga. Maina, you know you are my friend. You know we know each other. Nĩwe gwitũ nĩ Karandi kwanyu. Wauma Karandi hau kĩanda, hau nĩho haitũ. So ingĩtua kwaria ũhoro waku ingĩwaria kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ngũĩ. My friend, nĩ ũkoretwo na anake aitũ for too long a time. Ũkamahũthĩra hĩndĩ ĩno na ũkamahũthĩra mwaka ũcio ũngĩ na ũkamahũthĩra mwaka ũcio ũngĩ. My advice to you, my brother, for now, tigana na anake aitũ rĩu. Anake ao mena thĩna mũingĩ mũno, anake aitũ mena thĩna mũingĩ mũno, mahe a break. Ihinda rĩrĩ tigana nao. Ona rĩu arĩa mwarĩ nao makũrĩte ona matingũkũigua rĩu. Rĩu koguo tigana na anake, thiĩ na rika rĩaku harĩa rĩrĩ. Tondũ nĩ inyuĩ mwarĩ thutha witũ ũkũrũ-inĩ na nĩ ũĩ anake aku harĩa marĩ na nĩ matigire maũndũ mau. Rĩu mathiĩte marũmĩrĩire kũrĩa thirikari ĩrĩ. Please, let us move together. Mũndũ ũyũ nĩ mũtongoria njamba. He is a wonderful leader. I know him. I know you. No rĩrĩ, you have a lot of wasted energy. Kũu ũratwara energy yaku, it is wasted energy. Please, use your energy to grow gũkũria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. That is my advice. No reke tũnyitĩrĩre njamba ici. Na njamba ici nĩ iraruta wĩra. No nyende, hii niseme na Kisungu kidogo na Kiswahili kidogo. Kalonzo, you are former vice president of this nation. I wish you would have time. Utembee mashamba yetu ya kahawa, ya majani, ya mahindi na maharagwe. Kulipoenda, wanaume walipoenda kupiga maandamano, watu wa Nyeri tulirudi kwa shamba, mazao ni mengi. Wakahinda gaka tutirenda ũteithio mũingĩ, mazao ni mengi. Rĩu ithuĩ tũtigacokio maandamano-inĩ rĩngĩ na tũtigacokio mabicano-inĩ rĩngĩ. Na mũthome gatiba wega ũrĩa gathiaga. Ĩtiguo ĩ? Nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ mũno, Mr. Kareithi, your friends, your Ranger family, tuendelee. Harĩa twatigwo nĩ maitũ tũthiĩ na mbere na ũtũũro, na wĩra ũrĩa tũrarutaga tũthiĩ na mbere na kũũruta. Tuko pamoja. Ngai amũteithie. Na Kieni is the home of heroes. Nĩkuo kũrĩ Brigadier Muthoni, nĩkuo kũrĩ Ni wengi, Kihithuki, there are several. Mauma gĩthaka mokire Kieni. Koguo mwana mũthuri wa Mau Mau, mwana wa Mau Mau, please wenda andũ a Mau Mau me Kieni. Mauma makora mĩgũnda gũkũ nĩ yathira, mokire Kieni. Nĩkuo maikarĩte. I can show you arĩa surviving, nĩgetha akorwo kwĩ ũndũ ũngĩenda kũmenya mwarie nao. Thank you so much. God bless you. Tuko pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina. Rĩu ngwenda gwĩta Wainaina ũcio ũngĩ, na tondũ acio manjia nĩ ndona ta mamũthũkĩria hanini ha mathaa, na rĩu ndahota kũmũteng'eria. Please uongee tu kwa kifupi tafadhali. Hawa watu wa Kieni kidogo kidogo wamesema zaidi, tafadhali ufanye nusu ya watu wa Kieni, naomba. Asante.
Asante sana. Your Excellency, our Deputy President Rigathi Gachagua, our Governor, all protocol observed. Watu wa Tetu, hamjambo. Mimi nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu na watu wa Othaya kwa shujaa wetu huyu. Tumekuja kushirikisha leo, siku ya leo. Tumesoma historia hapa, tumekuja kusoma mambo mingi sana. Ati kama sio hawa watu na watu wale wako hapo wasikize vile tumesomewa leo, vile watu walipigania sisi. Hiyo historia imeenda na inaendelea kubebwa na watoto wale wadogo, wajue isipokuwa ni hawa watu, vile tumekaa hapa hivi tumekaa leo, hatungekuwa tunakaa namna hii. Hawa watu walikuwa wanaingia msituni wakiwa wamama. Mama anaingia msituni kupigania Kenya yake, kupigania kuwa na uhuru hii tunajivunia leo. Ndiyo tunaonea, inaonekana wale watoto na watoto watasoma historia kulingana na vile hii serikali yetu ya Rigathi Gachagua vile imeingilia kukumbuka watu wa Mau Mau. Tunashukuru sana Your Excellency vile unakumbuka watu wa Mau Mau. Hiyo kitu haikuwa inakumbukwa. Hii maneno isipokuwa ni Rigathi Gachagua na Deputy President, watu wetu wa Mau Mau wale walikuwa wanaondoka dunia hii walikuwa wanapelekwa polepole na wanasahaulika. Siku hizi tunaona watu wa Mau Mau kulingana na vile walipigania nchi yetu wanakumbukwa na serikali yetu, na tunashukuru sana. Ile kitu inabaki ni sisi wenyewe, sisi wenyewe tujue hii hapa katikati, sisi watu, watoto wale wako hapa, sababu wazazi wetu ni wale tu walikuwa kwa Mau Mau, hata sisi ni watu wa watoto wa Mau Mau, tukumbuke wazazi wetu. Na Your Excellency, ile kitu ningeuliza, kuna mama ameongea hapa na ameongea mzuri sana. Tuko na watu wengi sana wameenda kwa Mau Mau. Hawa wamebaki, Your Excellency, tuwakumbuke, na hawa wa mama na wasee wale wamebaki, hata sisi tumesaidiwa na Mungu, tukumbuke hawa tuko nao neighbor wetu. Ukiona neighbor wako ni wale walipigania hii uhuru tunafurahia leo, na wewe Mungu amekusaidia, sababu sisi tunakaa na hii tumekaa tukitaka kutembea kila pahali ni sababu ya hawa mama. Hata wewe saidia mtu amekaribu, ako karibu na wewe. Hiyo ingine nitaongea tu kuhusu hii mambo ya hawa watu wetu, marafiki yetu. Your Excellency Kalonzo Musyoka, nakumbuka wakati ulikuwa Vice President tulikuwa naye pale Mukurweini. Wakati tuliongea kuhusu watu wa biashara tulikuwa na wewe ukiwa Vice President, na ukasema watu wa biashara washikilie biashara. Na nakumbuka ukiambia MP wa kwako wakuje kwangu nifundishe watu wa kwako biashara. Nataka kukuambia Your Excellency, wakati ya maandamano biashara zetu iliharibika sana. Mimi naitwa Mount Kenya, nafanya biashara Nairobi. Kwa hivyo hata hiyo watu wetu, wa watu nilifundisha biashara, watu wa kwako, biashara yao iliharibiwa wakati ya maandamano. Kwa hivyo Your Excellency, tunakuomba ukisikia maandamano haichagui ni nani, inavyeka mtu yako na watu wengine wote. Kwa hivyo hii maandamano imetumiza, na tungeomba wakati serikali inataka kutengeneza ile mambo baya, ile mambo ile tabu ilikuwa hapo mbeleni, wanataka kutengeneza ile kitu iliyoko, ile tabu ilikuwa hapo, na nyinyi mnaanza kubomoa pale tumejenga. Tunaomba hii mambo ya maandamano itumiza, na mimi najua hakuna maandamano ingine itakuja. Tunataka kuendelea nchi yetu iendelee mbele. Kuna watu wengi hapa wa opposition, Na watu wengine wa pande ya serikali. Sisi tuko pande ya serikali, tunaangalia pale ilikuwa baya, pale kulikuwa imeharibika, na ndio tunatengeneza. Mnajua kabisa wale watu wamechaguliwa kwa serikali ni watu wamesoma. Na ile tabu iko Kenya hii ni ya wale watu walikuwa mbeleni, na ndio tunataka kutengeneza. Kwa hivyo tungeomba, wakati tunasikia mambo ya ile tabu iko hapa ya mafuta, ile tabu iko hapa ya watu wengine wanaenda, watu wa media wanaenda kusema watu wanaenda kunywa mafuta huko Tanzania. Kuna mtu mmoja alisema mafuta tofauti ni shilingi 4 na anaenda kilomita 5. Kilomita 5 ukienda na gari itakunywa mafuta zaidi ya lita 1 na ni shilingi 4 unaenda kunywa huko. Hiyo ni siasa. Sitaki kusema, ni kusema ukweli. Ukienda pale shilingi 4 utakunywa zaidi ya lita moja ni shilingi 200, 190, 200. Na unataka kusave shilingi 4, itakuwa zaidi na ni hasara, mtu amesoma. Kwa hivyo tukiomba hawa watu wanasema ate mafuta huko iko rahisi na huko iko hapa iko bei kali, hiyo ni siasa tu inaendelea. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi, nimesema nimeshukuru sana vile Your Excellency unatushikilia kufuata kukumbuka watu wetu wa mashujaa yetu, wa mashujaa wetu. Asante sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mumbi, kuja utujaribie kutumalizia hiyo mahesabu ya mafuta ya shilingi kilomita 4 na ufanye haraka sana. Sawa sawa. Sasa hata sitatoka hapa.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wote na andũ a Tetu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ngwaria maũndũ merĩ, nyambe support mũtumia ũcio wĩtagwo Ng'endo maitũ kuma kũrĩa Mĩiri Mathĩra, ũcio wauga andũ a Mau Mau mashujaa maitũ aya maikarĩte haha matirenda maũndũ maingĩ, marenda o mĩgũnda yao macokerio, kana tiguo? No anga mũrakĩenda maũndũ maingĩ? Ithe mũtirenda haki yanyu ĩrĩa mwathire kũrũĩrĩra bũrũri. Sasa mimi nauliza wale watu wanajua walichukua mashamba ya hawa wangwana warudishe, na tunajua mahali hiyo mashamba iko. Ingine iko pale Ruiru, ingine iko Lamu, ingine iko wapi. Hao watu wanatusikia, na hao watu ni marafiki wa Karo, huyu former deputy governor. Umuende uambie hao watu warudishie hao watu mashamba yao. Tutigetagĩrĩre o andũ aya makua tũgatuma tũratathi twa gũthomerwo condolences, kana tiguo? Niona ngugaga Karo nĩ ũgũtũmĩtwo na tũtaitũ tũigana ũna ũcokerie andũ aya taitũ ciao, tondũ andũ aya mahinyĩrĩrĩkaga magatiga ciana ciao itarĩ na mĩgũnda, maikaraga na thĩna, no makua tũkareherwo tũratathi haha tũthomerwo, nĩ manengerwo haki yao, manengerwo mĩgũnda yao, magatigĩra ciana ciao ng'ũndũ, kana tiguo? Na sisi hata tukipewa ruhusa Deputy President, tuthie tuthimire andu aya makinya tukiũĩ harĩa mĩgũnda ĩyo ĩrĩ, harĩa Ruiru hena ĩka 200, na ithuĩ twĩ ciana cia ciana cia Mau Mau, tuthie tumathimire makinya, tumakinyĩre makinya, andũ aya matige gũthumbũkaga. Na hao marafiki pia ni marafiki, hao watu ni marafiki wa former Vice President Kalonzo Musyoka, ni marafiki wa Eugene Wamalwa, ni marafiki wa Mwangi wa Iria. Endeni muwaambie tafadhali, hawa wazazi wanaumia, wawarudishie mashamba yao. Wao ni marafiki wenu, tunawaonanga na wao. Endeni waambie tunawaomba wakuwe na ungwana, wakuwe na utu, waurudishie hawa mashujaa ambao walipigania uhuru mashamba yao. Na ya mwisho, mimi nikiwa class 1 nilikuwa nasoma Kalonzo Musyoka kwa vitabu nikiwa class 1. Sasa nimekuwa mkubwa, nimekuwa mjumbe. Kukuwa mjumbe nimekuta Kalonzo Musyoka akivaa sufuria kwa kichwa. Sasa Kalonzo Musyoka kiongozi, wewe ulifanya kazi na Rais Mwai Kibaki, economist ambayo alitengeneza hii nchi. Wewe ulisoma from the best. Alafu sasa wewe unaenda kuvaa sufuria kwa kichwa. Ulifundishwa kurekebisha uchumi wa nchi na yule mtu alitengeneza uchumi wa nchi Mwai Kibaki. Kuja uungane na hawa viongozi William Ruto na Rigathi Gachagua, tusaidie watu wa Kenya, tuunde uchumi kwa kufanya kazi, kwa kupea wakulima fertilizer, lakini sio kwa kuvaa sufuria kwa kichwa. Babu, sasa ukiangalia mtu kama Eugene, mtu mzuri ameumbwa na mwili kubwa mzuri na Mungu. Lakini sasa Eugene anachukua sufuria kwa kichwa anavaa.
Sasa murekebishe hiyo maneno, mkuje tuungane, tufanyie Wakenya kazi, tuwapatie fertilizer, tuwapatie maji, tuandike walimu, nchi ya Kenya isonge mbele. Asanti sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Wamumbi. Ningetaka kualika Mheshimiwa wetu wa Mukurweini, Honorable Kaguchia, na pia yeye aseme jambo moja. Bwana Kaguchia, kwa haraka sana, niko na pressure kidogo, naomba.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President, and all protocols observed. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega, andũ a Mau Mau mũrĩega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tũcakae hamwe na family ĩno itũ ya Field Marshal, na nĩ tũramũhe rambirambi citũ na family mũmenye nĩ tũmũreheire kĩande gĩa kũrĩrĩra, na tũrahoya Ngai amũhe kũũmĩrĩria tondũ nĩ mũtigĩtwo nĩ ũmwe wanyu na ithuĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ njamba ya bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ngatho nĩ gũkorwo twĩna our Deputy President arĩ hamwe na ithuĩ. Deputy President, nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ũhoro wa andũ a Mau Mau nĩ ũraũrora na ndũraũrora tu ona kwaria ona ciĩko. Nĩ ndĩraririkana mũthenya wĩrĩga Mũkũrwe-inĩ ũgĩũka gũcera. Mũthenya thaa iria waumĩraga nĩ wanjĩrire andũ acio ndona harĩa kona ĩrĩa Mau Mau nĩ ngũkũnengera kanyamũ nĩgetha ndathiĩ ũthiĩ ũmone. Na magĩcokia ngatho mũno, ndamarĩirie na magĩkena mũno. Na nĩ tũramenya maũndũ maingĩ marĩa maretio haha no mahotekeke ihinda rĩrĩ, tondũ thirikari ĩno kũrĩ maũndũ ĩreka tũrona ona ithuĩ tũkarigwo ĩna kweri thirikari no ĩke maũndũ ĩngĩenda. Thirikari ĩno ya William Samoei Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũronire yaria ũhoro wa bataraitha, ĩrauga nĩ ĩkũruta bataraitha 7,500 ĩrehe 2,500. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ Your Excellency our Deputy President nĩ mũragũithirie bataraitha ĩyo na ĩroka ũguo andũ maronaga tarĩ ciama na miujiza, no rĩu nĩguo tũragũra bataraitha ĩyo. Mũracoka ningĩ mũrauga rĩrĩa mũrarĩ gũkũ na president icera-inĩ rĩa Nyĩrĩ, mũrauga bataraitha ĩyo ndĩgũcoka kũgĩrwo kũndũ kũraihu, ĩrĩtwaragwo mafactory-inĩ na ĩgũtwarwo macinani, na wĩra ũcio rĩu nĩ mũrutĩte na nĩguo ĩrathiĩ kũgĩrwo. Your Excellency, bũrũri ũyũ wa Kenya ũtũrĩte na arimũ mathomete matarĩ maheo wĩra nĩ TSC. Rĩrĩa twandĩkĩirwo arimũ aingĩ mũno, no hĩndĩ ya Kibaki gũkandĩkwo arutani 10,000. Rita rĩrĩ Your Excellency mwandĩkĩte arutani ũngĩ na ũngĩ 56,000, 56,000 teachers at TSC rĩu marĩ wĩra. Maũndũ mangĩ maroneka tarĩ miujiza. Rĩrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho ĩratigire andũ 1,100 arĩa maraheagwo mbeca cia kũrũ, na nĩ waya me haha aingĩ a Mau Mau. Na rita rĩrĩ thirikari yanyu Your Excellency mũrauga nĩ mũkũmongerera maume 1,000 mathiĩ ngiri igĩrĩ na magana, I mean, maume 1,000,000 mathiĩ 2,500,000, na nĩ mũmandĩkĩte nĩ kuga na gwĩka. Rĩu ũhoro ũcio wa mĩgũnda onaguo nĩ ndĩrona no ũhotekeke. Ta rĩu mũrakiugire nĩ mũkwandĩka andũ arĩa metagwo primary health care UHC, andũ a gũtũteithia na UHC, mũrauga nĩ mũkũmandĩka andũ 100,000 arĩa makoragwo marĩ volunteers kũrĩa macinani, andũ 100,000 nĩ mũraugire nĩ mũkũmandĩka, na nĩ tũramenya ũguo mũrandĩka ayo angĩ ona ũguo mũgwĩka. Andũ aingĩ maritaire makĩaga pension. Thaa ici nĩ mũrathondekire mũbango mwega wa NSSF wa kũ make sure gũtirĩ mũndũ ũkaritaya rĩngĩ age pension thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya nĩ mũgwĩka our Deputy President na President witũ William Samoei Ruto. Ũguo twario haha nĩ our cũcũ Ng'endo orio ũhoro wa mĩgũnda, andũ a Mau Mau, ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa ĩgũtũteithia gũtatua maũndũ macio kũringana na track record ĩrĩa tũrona. Field Marshal nĩ mwatũrutire kuma ũkoroni. Your Excellency Rigathĩ wa Gachagua na William Samoei Ruto, na inyuĩ nĩ mũratũteithia gũtũruta mĩnyororo-inĩ ya ukoloni mamboleo kuma kũrĩ Nyakerũ ũrĩa ũtũkoretwo atũhete mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo I support, niĩ ndĩ wakiri na nĩ njũĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo property rights, koguo ndingĩenda gũkiuga tũgagĩtare makinya, no njuge kwaria ũhoro wa ma, handũ ha gũkaga gũthoma tribute thĩinĩ wa mathiko ta maya rĩrĩa tũramenya wega biũ andũ arĩa mahatĩrĩirie na makĩoya mĩgũnda ya andũ aya Mau Mau, nginyagia guka akiuma ithamĩrio arĩ na mĩgũnda mĩnene mũno, agĩthiĩ ithamĩrio, akiuma ithamĩrio agĩũka akorire arĩ na ĩkoro ĩmwe.
Ũhoro wa ma nĩ atĩ handũ ha gũkaga gũthoma maratathi macio thĩinĩ wa mathiko-inĩ ma shujaa citũ rĩrĩa mahurũka, nĩ kwagĩrĩire mũgoka pia mũkauga na kwĩyendera mũtekũringĩrĩrio atĩ nĩ tũkũhota gũcokia kĩna na kĩna kũrĩ andũ aya marũĩrĩire wĩyathi, na nĩgetha onao makorwo makĩenjoy wĩyathi wao o ta andũ arĩa angĩ, na nĩgetha ona anake arĩa marĩ kũrĩa thutha arĩa aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ marũmagĩrĩra Maina Njenga tondũ hihi wa gũkorwo manakorwo mena mathĩna maingĩ. No twende kuga ũhoro ũcio mũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ Maina Njenga ũrĩũkaga kwarĩria anake aya ũgakora marĩ mawĩra marĩ busy. Ndika nĩ mũranyita andũ aitũ? Ĩyo nĩyo raini, o mũndũ akinyĩre raini yake, na tũhe bũrũri witũ gĩtĩo na tũhe shujaa aya aitũ gĩtĩo. Your Excellency, tũkũhete gĩtĩo makĩria, we nĩwe tũrũmĩrĩire na we nĩwe ũgũtwĩra njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ tũrĩ andũ a gũkũ Nyĩrĩ, andũ a Mount Kenya ona andũ a gũkũ Kenya, tondũ wĩ mũtongoria njamba na nĩ tũracokia ngatho. Asante sana our governor. Niĩ nĩ ngwenda kũ bear witness, ndĩrarĩ speaker wa governor mĩaka 5, na Field Marshal nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa na andũ a Mau Mau governor araroraga na njĩra nene makĩria, na governor arĩ o kaũndũ ndĩrathomaga kuma kũrĩ we kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithia andũ aitũ a Mau Mau, na nĩ ndĩrakena nĩ mara recognize your efforts na maka recognize efforts cia our deputy president na atongoria arĩa angĩ othe, na no nginya tũkorwo tũrĩ atongoria a kuga na gwĩka no to mĩario. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ũguo ũhoro wa gũtũthomera tũratathi tũratathi tũratathi, reke tuge tume hau rĩu tũthiĩ ciĩko. Ngai amũrathime, tũmwendete makĩria, atwarane hamwe na ithuĩ. Kagucia kuma Mũkũrwe-inĩ.
Asante sana Bwana Kaguchia. Mama wetu Muthoni alikuwa ako na boma mbili hapa Tetu na huku Nyeri Town, na hata Kieni tumesikia ni mwenyeji wa Kieni. Hata Nairobi kuna mahali nimesoma mambo ya Nairobi. Ningetaka kumkaribisha mbunge wetu wa Nyeri Town Constituency, Bwana DMM. Asante sana. Karibu, karibu ndugu yangu.
Your Excellency, our Deputy President, our Governor Nyeri County, and all protocols observed. Na andũ arĩa a Tetu na Nyeri Town tũkire kumagaria maitũ Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Mwathani witũ arogocwo. Mũrĩega. Ndoka tondũ Your Excellency Field Marshal Muthoni Kirima na wale wako kwa Mau Mau hapa kutoka hapa area ya Muhoya wanajua yeye na baba yangu walitoka Manyani wakati mmoja. Walipofika nyumbani waliletwa Ruringu Stadium. Ilikuwa inabidi chifu wa kwako akubali kutoka kwetu hapa, alikuwa anaitwa Muhoya. Akikuja pale Ruringu akisema huyu ni sawa, huyu ni sawa, wewe unarudi nyumbani. Akisema wewe si sawa, unarudishwa Kagofiri. Ndio wamalize kugawana na kunyang'anya wale walipigania uhuru mashamba yao. Sasa wakati Wainaina anasema ati walirudi hapa wakapata mashamba imeisha, si kuisha iliisha, walikuta mashamba wamenyang'anywa. Wale wachache walikuwa na uwezo ndio wakahamia Kieni. Your Excellency, baba yangu aliporudi kwa Muhoya pale Kajora, and my grandfather alikuwa na mabibi 6. Huyo ni mzee alikuwa tajiri. Boma ya mama ya baba yangu walikuta iko kwa mlima quarter an acre. Kwa hasira my father akarudi Nyeri town, akaenda Majengo kuishi huko. Sasa msitukuje kutuelezea maneno ya Mau Mau, kwa sababu wengine wetu sisi ni watoto halisi wenye waliumia mpaka wa leo. Kwa wale wako wageni hapa, hapa juu tuko na Gishagi kwenye mzungu mbeberu aliwacha ameweka watu wetu pamoja. Gishagi inaitwa Kihadha, ingine iko hapa chini inaitwa Ihwa. Mpaka sasa pale mbeberu aliwacha watu wetu, hata title hawana.
Na mmekuwa mawaziri kwa hii serikali, hata hiyo ilipita. Sasa mtakuja kutuambia namna gani? Mokwenda matwire ati andu aitu nĩ marĩ na ũndũ mangĩtwĩra? Deputy President, tuko na hope moja tu kwa upande wa Mau Mau. Kama hii serikali yenu, wewe na William Ruto, hamutaweza kutatulia wale wachache wamebaki uhai, at least compensation kidogo kutoka kwa serikali, hatuna hope ingine. Na wale wamezoea kupoteza, mimi nimeomba kiti ya mbunge wa Nyeri mara 4, nimechaguliwa mara ya 4. Zoeeni kuwa wavumilivu, hata nikiwa na hasira ya kuwa mtoto wa Mau Mau, tukiwa tumenyanyaswa, lakini bado tumevumilia. Wakati wetu umefika. Leo Azimio wamefanya vizuri sana, Your Excellency. Wametutumia watu wawili, His Excellency the former Vice President Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, na Honorable Eugene Wamalwa pia ako na chama yake pande ile. Hao watu wawili wamefanya kazi na Mwai Kibaki. The first Vice President wa Mwai Kibaki was Eugene's brother, the late Wamalwa Kijana. Hiyo ilikuwa heshima kutoka kwetu watu wa Nyeri kwa familia ya Eugene Wamalwa. Wakati uchaguzi, after uchaguzi ya 2007, the late President Mwai Kibaki also extended a hand of friendship and made Mheshimiwa Kalonzo Musyoka his vice president. Kwa sasa, tafadhali, yule Kibaki tuko naye hapa Nyeri ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tungeni mkono kama vile Mwai Kibaki aliwaunga mkono. Tunaomba tu kwa hiari. Mungependa wafanye hivyo? Watu wa Nyeri, mungependa wafanye hivyo? Jambo la mwisho, Your Excellency, kutoka upande huu wa barabara, upande huu ni zone ya majani chai. Wakati tulikuwa Kericho, yule mzee amechaguliwa hapa kwa Tea Collection Center anaitwa Gadhi, alikuwa Kericho kusikia ile maneno tulisema kuhusu majani chai. Kutoka upande ule wa barabara, hiyo ni zone ya kahawa. Chairman wa cooperative yetu yenye iko hapa Kamoyo alikuwa na sisi Meru akisikiza vile tulisema kuhusu mambo ya kahawa. Hawa pia ni wakulima wa maziwa. They are served by two cooperatives. Hapa kulikuwa na Tetu Dairy, upande ile kulikuwa na Ihururu Dairy. Hizo zote zinaangamia. Tunahitaji pia twende pale upande wa maziwa ndio tulainishe mambo. Lakini kama mimi nimepoteza safari tatu na nikavumilia, hata wale wamepoteza safari nyingi kuniliko wavumilie, wakati yao itafika na tutaongoza pamoja. Ya mwisho ni sisi wenye tunaongea lugha moja na Mwangi wa Iria. Nguvu yetu ni kukaa pamoja nyuma ya Deputy President Rigathi Gachagua. Wale wengine hata ukienda kuinda peke yako, mbogo ya ndwiki ĩikaraga ĩrĩ iki, mũtingĩtuĩka mbogo. Kanini ni example mzuri ya kwamba sisi yale yaliyopita si ndwele, tunaganga yanayokuja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa DMM. Sasa wa mwisho tutamuita Mama County. No ngwĩciria mbere ya Mama County okĩte, ngwĩciria Karo na Mwangi wa Iria, ngwĩciria nĩ mwakĩiguĩra. Thabina ndĩrĩrahingwo No mbura ndĩrĩ kũraihu. Mama County kuja. Karibu.
Asante sana, Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, governors, all protocols observed. Andũ aitũ, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega. Asante sana. Mimi naitwa Mukami Maendeleo Mashinani, mimi ni mama county wa hapa Nyeri, na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua thĩinĩ wa famĩlĩ ya Muthoni nĩ kũrĩ na sister yake ĩtagwo Mũkami taniĩ. Na niĩ nĩ ndĩ mwana wĩtagwo Muthoni, koguo njĩtagwo nyina Muthoni na njĩtagwo Mũkami. Ndĩrenda kũmũhe pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Field Marshal Muthoni, na tuge Muthoni nĩ ararutĩte wĩra wake, na Muthoni kũringana na rũgano rwake nĩ tuona wĩra ũrĩa ararutĩte, akerutĩra na njĩra nene mũno. Muthoni agĩtiga mũthuri, Muthoni agĩkorwo atarĩ na ciana, akĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩkĩo nĩ ndĩrenda kũbuata ũrĩa aheshimu arĩa angĩ othe mauma haha. Njĩre andũ aya a rũrĩrĩ witũ, Mwangi wa Iria, Maina Njenga, irĩ mũciĩ, nĩ ũraririkana mbara yarĩ nene mũno ĩrĩa twarũire nginya haha tũkinyĩte. Na angĩkorwo nĩ twahotanire marĩ na thirikari na deep state rĩ, rĩu nĩ makũhota. Koguo kĩrĩa ingĩenda kũmera, moke thirikari-inĩ nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, ngwenda gũ support Teresa kuma kũrĩa Mĩiri. Your Excellency, Teresa amesema to.